Wa Juni baada ya kupokea ripoti kamili kutoka kampuni ya KPMG inayoikagua sajili hiyo tarehe 16 mwezi huu. Tarehe ya uchapishaji iliahirishwa baada ya dosari kadhaa kubainika kwenye sajili ya wapiga kura iliyodhihirisha kwamba zaidi ya majina milioni 1 hayastahili kuwa kwenye sajili hiyo, kwani zaidi ya 200,000 kati yao wameaga. Majina zaidi ya 400,000 yamejitokeza zaidi ya mara moja, zaidi ya 200,000 wamejisajili kwa kutumia vitambulisho ambavyo sio vyao, na zaidi ya 100,000 walijitambulisha kwa kutumia stakabadhi zisizostahili. Dosari hizi, mtazamaji, zinaonekana kuongezeka maradufu ikilinganishwa na hali ilivyokuwa kwenye sajili iliyotumiwa mwaka 2013 2017. Wakati huo huo, malalamiko kadhaa yamejitokeza kutoka kwa wanasiasa, hasa wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza, kuhusu kuhamishwa kwa wapiga kura kinyume cha sheria. Je, IEBC itafanikiwa kurejesha